Kitabu cha Matendo, Matendo ya Mitume 3, Matendo ya Mitume 3, mstari wake ni wa 19. Tubuni, tubuni, tubuni basi mkamgeukia Mungu, dhambi zenu zifutwe, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Tubuni basi mkamgeukie Mungu. Mungu anakuambia utubu, ugeuke kwa njia mbaya, uachane nayo, halafu umtazame yule ambaye alianuliwa msalabani. Yesu alianuliwa msalabani. Mungu anakuambia geuka kwa njia zako mbaya, halafu mtazame alianuliwa. Yohana 3, Yohana 3:14. Kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mwaminie, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Yesu aliinuliwa. Yesu Kristo aliinuliwa msalabani ili ugeuke kwa njia mbaya, ili ugeuke kwa njia mbaya, uachane nao, uachane nao. Yesu aliinuliwa, aliinuliwa msalabani ili ugeuke kwa njia mbaya, ili ugeuke kwa njia mbaya. Hauingii paradiso kuwa na njia mbaya. Ndio maana mitume, ndio maana Yesu, ndio maana Mungu, ndio maana Yohana Mbatizaji walisisitiza mwanadamu ageuke kwa njia mbaya. Ondoka huko mama, kutoa mimba ni uaji. Ondoka huko. Kiburi, kiburi, matusi. Mungu anakuambia ondoka huko, acha utoto wewe, ondoka huko. Kulala na wanawake, hujaoa unalala na wanawake. Mungu anakuambia geuka huko, ondoka huko, ondoka kwa njia mbaya. Mungu hapendezwi na uchafu. Mungu hapendezwi na uchafu. Ondoka kwa njia mbaya. Hukuumbwa uvute sigara, hukuumbwa ulale na wanawake tofauti tofauti, huo ni umalaya. Hukuumbwa uweke maisha yako kwa uchafu wa waganga. Hukupewa mdomo ulewe, hukupewa mdomo ulewe. Unamdhihaki Mungu, unamweza Mungu. Wewe jeuri, wewe unamweza Mungu. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya, tazama msalabani. Yesu aliinuliwa kama vile Musa alivyomwinua nyoka wa shaba jangwani, Hivyo hivyo Yesu aliinuliwa msalabani. Yesu aliinuliwa msalabani. Yoyote amwaminie, yoyote amwaminie yule aliyeinuliwa msalabani kwa kutubu dhambi na kumwamini, dhambi yake inaondoka. Wewe ni nini nakufurahisha wewe? Nini nakufurahisha? Unamtumikia nani kwa ulimwengu ambao maisha yetu ni muda wetu ni mchache sana? Unaweka smile kwa uso wa nani? Kwa Mungu ama shetani? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Mwanadamu ni mnafiki. Maskari wakirusha tear gas wote wanakimbia, sote tunakimbia, lakini Mungu anakuambia kuna jehanamu, hauikimbii, bado unalala kwa dhambi, hauko haraka kutubu. Tear gas haifiki moshi wa jehanamu. Tear gas haifiki moshi wa jehanamu. Ni jehanamu. Mungu anataka ukimbie kwa maovu, uachane nayo, weke imani kwa mwanakondoo aliyetolewa ambaye ni Kristo Yesu. Jehanamu ni milele na hakuna kutoka. Jehanamu ni milele na hakuna kutoka, na kile kinakupeleka kule ni dhambi na maovu unayotenda kila siku. Tubu, geuka kwa njia mbaya. Hizi zinaweza kuwa kelele sahihi, lakini ole wako, utapiga nduru milele na milele na milele usipotubu na kumwamini Yesu Kristo, na kugarantii hiyo kwa maandiko. Mpendwa, hii inaweza kuwa kelele sahihi, lakini ni afadhali hii kelele sahihi yatoka kwa maandiko na kuhakikishia mbele za Mungu na kwa neno lake. Hii ni kelele, lakini kama utatubu umwamini Yesu utapiga nduru milele na milele na milele na milele. Jichagulie kelele za Biblia, ugeuke kwa njia mbaya umwamini Yesu, ama upige nduru milele na milele na milele. Tajiri mmoja kwa Luka, tajiri mmoja kwa Luka, Luka 16:19, aliishi maisha ya anasa, alijipeana kwa ulevi, alikuwa afikiri kwamba kuna siku atakufa. Alipokufa aliingia jehanamu. Huyo tajiri aliingia jehanamu. Jehanamu aliteseka, aliteseka. Lazaro aliishi maisha magumu, lakini aliishi ndani ya Mungu. Lazaro alipokufa alienda kwa kifua cha Abrahamu. Aliishi maisha ya haki. Lazaro alitembea na Mungu. Lazaro aliishi na hofu ya Mungu. Alienda kwa kifua cha Abrahamu. Tajiri alichomeka jehanamu, akachomeka, akasema nileteni tone la maji. Hakupewa, hakupewa. Wakati uko hai sahi, jua kitu kimoja. Waibrania 9:27, Mungu anasema mwanadamu amewekewa kufa mara moja, baada ya kufa akabiliane na hukumu. Mimi na wewe ni marehemu watarajiwa. Wewe ni marehemu mtarajiwa, mimi ni marehemu mtarajiwa. Weka njia zako sawa sahihi. Unatarajiwa paradiso ama jehanamu. Tengeza njia zako, nyorosha mapito yako kwa kutubu na kumwamini Yesu. Usipoteze muda wako. Ulimwengu unapita na tamaa zake. Waishi maisha gani? Umetubu dhambi, umemwamini Yesu, unaishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu, kwa roho, kwa nafsi, kwa mwili na nguvu zako. Mungu anakupenda, lakini wewe unajipenda. Kujipenda lazima ugeuke kwa njia mbaya, umwamini Yesu. Kama vile Musa alivyomwinua nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila amwaminie, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu alitolewa na uzima wa milele. Yeye alimwaga damu. Wewe unamwaga nini? Pombe? Unamwaga nini? Jasho ukilala na malaya. Mungu hajiakiwi. Anachokipanda mwanadamu ndicho atakachokilipa, atakachokivuna. Ni nini unapanda? Nini unapanda?
Kila tendo unatenda ni mbegu unayoipanda na itazaa. Mungu anataka toba.